Anza kutembea hiyo line, anza kutembea hapa.
Simama hapa kwanza kidogo.
Fuate nyuma.
Daima moyo enda daima.
Chunga step, chunga step.
Iko shimo, shimo, shimo.
Chunga step. Shimo, chunga step.
Ekelea hapo juu. Asante, moja, kidogo. Sukume. Asante. Haya, sasa line. Will line. Naitengeneza.
Sababu nastahili. Msafara ubarikiwe, neema yako itawale. Kadri inapoanza jina lako litukuzwe. Kwa Yesu nimeomba. Amen.
Basi kwani imepita miaka michache, naye Cyrus Jirongo ameenda njia hiyo ambayo hatarudi tena. Roho yake imezimika, siku zake zimekoma, kaburi ndio hili tayari kumpokea. Can you pray as we continue?
Mwenyezi Mungu Baba wetu, tunakushukuru kwa sababu ya safari ya mwisho ya Mheshimiwa Cyrus. Kaburi liko tayari kumpokea Bwana. Tunapolaza mahali hapa, mwili ukingoja siku ya parapanda ya mwisho, tunaomba ya kwamba jamii ambayo imebakia Bwana ifarijike, neema ya Mungu itoshe. Kwa Yesu tunaomba na kuamini. Amen.
Basi engineer, fungua pole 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 pole, peleka pole sana. Basi wapenzi wa Mungu, watoto wake Mungu, ilipendeza Mungu kupeana ndugu Cyrus duniani kupitia wazazi wake Mama Selina na Baba Paul ambao walienda kitambo, na roho yake imezimika mwili ulipochoka, na Mungu akang'oa hiyo roho akaenda nayo. Na leo hii tuko hapa turejeshe mwili wake ardhini, ungojee kulingana na vile neno la Mungu linasema, kila mwanadamu anaishi duniani siku ikifika roho inatoka. Kwa hivyo mwili wako unapowekwa pale, mfupa zitatulia pale. Siku ya parapanda ikifika, neno la Bwana linasema wafu waliokufa ndani ya Kristo watafufuka, na hata wengine wale ambao kwa mjua Mungu nao pia siku ile utafika watafufuka, ili waingie ndani ya hukumu wa Mungu. Roho yake kwa Mungu na mfupa zake zatulia kabrini. Tuombee jamii iliyobaki, watoto, mama na wale wengine wote wa mji huu, mkono wa Bwana utawaongoza. Tuseme amen. Amen. God bless you so much. Nikutii nitoa twende muendelee. Maliza haraka ndio tuondoke. God bless you so much. God bless you so much. Tuliona tukimaliza haraka hiyo tumalize. Wageni warejee na walitoka. Mbariki Mungu. Tuendelee kutulia hivyo tunapozika mpendwa, huwa ni vyema tutulie, na ndio heshima kubwa. Na wapenda nyote mnafurahia jamii, Bwana atawatunza mnapobaki. Msaidiwe kubeba hizi, nafikiri ndio utoe haraka. Ndio msaidie, asaidiwe. Nipate pia vijana wengine nao watasaidia kubeba hizi mbao. Hizi mbao, my young friend. Ni hivyo rafiki, may God bless you so much. Hebu toweni, alafu nyinyi muendelee kufanya kazi nzuri. Asante ndugu yangu, asante sana rafiki. Thank you so much. Tumalizie habari hiyo hiyo, ibada ya kaburi tuimalize. Mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke siku zake za kuishi si nyingi, naye hujaa taabu. Yeye huchanua kama ua, kisha hukatwa.